Sura ya kwanza mstari wa 26,
The Bible says,
Biblia inasema,
"Then God said, 'Let us make man in our image according to our likeness. And let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the cattle, over all the earth, and over all everything created, creeping thing that creep on the earth.' So God created man in his image. In the image of God he created him, male and female he created them. Then God blessed them, and God said to them, 'Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth."
Biblia inasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
After his image he made male and female.
Baada kwa mfano wake alimuumba mume na mtu mume na mtu mke,
And then God blessed them.
Na Mungu akawabariki,
"Be fruitful and multiply."
zaeni mkaongezeke.
John, Saint John,
Yohana ya watatu,
the third epistle of John,
Yohana watatu sura ya kwanza
Bible says, chapter verse 2.
Mstari ule wa pili.
Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in healthy, just as your soul prospers."
Ufunuo Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Be prosper in all things
Ufanikiwe katika mambo yote
and have good health
na uwe na afya yako
as your soul prospers.
kama roho yako ifanikiwavyo.
That the Lord bless the word. You can get seated.
Bwana alibariki neno lake, unaweza ukaketi.
We thank God for this new day
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii mpya
that the Lord has granted unto us
ambayo Bwana ameipanga kwa ajili yetu,
and to come before Him, to worship Him, to praise Him, and to hear from Him.
Tuje mbele zake, tumsifu, tumwabudu na tusikie kutoka kwake.
I always say,
Kila siku ninasema, katika kila siku mpya
in every new day, God has something new for you.
Mungu ana kitu kipya kwa ajili yako.
Don't look back and don't continue to do the same thing in every day.
Usiangalie nyuma na usiendelee kufanya kitu kile kile katika siku mpya,
Because even when you read the Bible in the book of Genesis,
kwa sababu hata ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo,
in every new day, God created something.
katika kila siku mpya Mungu aliumba kitu,
And after He finished it, He said, "It is good and it's okay."
na alipomaliza alisema ni vizuri na ni sawa.
He did not repeat the same thing to the second day.
Hakurudia kitu kile kile katika siku ya pili.
The Bible says the second day, He created another creation.
Biblia inasema siku ya pili aliumba vitu vipya,
And He said, "It is good and it is okay."
akasema ni vyema.
So, likewise to our daily life,
Vile vile hata katika maisha yetu ya kila siku, katika kila siku mpya,
in every new day, make sure you have a new thing.
hakikisha una kitu kilicho kipya.
Don't have the same thing as you had yesterday.
Usiwe na kitu kile kile kama ulichokuwa nacho jana,
Because when things are changes, you must also change.
kwa sababu kama vitu vinabadilika, lazima na wewe ubadilike.
When things are moving, you must also move.
Vitu vinapotembea, lazima na wewe utembee.
Don't be stagnant.
Usiwe umekwama.
Any stagnation is not plan of God.
Kila mkwamo si mpango Wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today's message,
Ujumbe wetu wa leo, Maana ya maisha.
the meaning of life. The meaning of life.
Maana ya maisha.
We read from two books.
Tumesoma katika vitabu viwili.
The book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo.
Genesis means beginning.
Mwanzo maana yake ni mwanzo.
But it means the beginning of everything.
Inamaanisha chanzo cha kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
The beginning of creation.
Mwanzo wa uumbaji.
The beginning of everything that you see.
Ni mwanzo wa kila kitu ambacho unakiona.
The beginning of a human being.
Ni mwanzo wa mwanadamu.
The beginning of life.
Ni mwanzo wa maisha.
The beginning of your destiny.
Ni mwanzo wa hatima yako.
So if you want to understand who you are,
Ukitaka kujua vile ulivyo, Lazima uende katika mwanzo.
you must back to the beginning. Hallelujah.
Haleluya.
We are talking today about the meaning of life.
Tunafundishwa leo kwa habari ya maana ya maisha.
Man is a unique creature among the creation.
Mwanadamu ni kiumbe cha kipekee katika uumbaji.
All the creation, though God spoke the word and they came to be.
Katika uumbaji wote Mungu alitamka neno, vitu vikatokea.
But when he came to make a human being,
Alipokuja kwa mwanadamu,
he taught quite different from what he did to the other creation.
Alifanya tofauti kutoka kwenye ule uumbaji uliopita.
The Bible says, when he came to make a human being,
Biblia inasema alipokuja kumuumba mwanadamu,
he said, "Let us make a man
alisema na tumfanye mtu katika mfano wetu
in our image and after our likeness."
Na katika mfano wetu.
So God made a man to be a unique
Mungu alimfanya mtu kuwa kitu cha pekee
because it is only creator who can share the presence of God or the shape of God.
Ni kiumbe ambacho kinashiriki mfano wa Mungu na sura ya Mungu.
It's only creator that has part in the image of God.
Ni kiumbe cha pekee ambacho kimeshiriki sehemu ya sura ya Mungu.
Not birds, not cattle, not all animals, not every big animal that in the sea,
Sio ndege, sio wa mifugo, sio wanyama, sio wanyama wale wakubwa unaweza kuwaona, lakini mtu
but a man is only creator who was made in the image and God's likeness.
Ni kiumbe cha pekee ambacho kiliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
And God did so for the divine purpose.
Na Mungu alifanya hivyo kwa namna ya uungu.
Human being is only one who has the right to be a heir of the kingdom of God. A human being is only one who has right to be a heir of the kingdom of God.
Mwanadamu ni kiumbe cha pekee ambacho kina haki ya urithi ya ufalme wa Mungu.
Not birds, not animals.
Sio ndege, Sio wanyama.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when he created the man,
Kwa sababu alipomuumba mtu,
he said, "Let us make a man in our image and our likeness,
alisema na tumfanye mtu katika sura na mfano
and let him subdue and control all the creation. Let him subdue and control all of the creation."
Akatawale viumbe vyote.
It means he will be a master of all the creation God created.
Inamaanisha yeye ni kiongozi au mfalme wa viumbe vyote.
Let me make clear. He will be a Lord of all the creation God created.
Yeye atakuwa ni Bwana wa viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba.
Because God gave him authority
Kwa sababu Mungu alimpa mamlaka
to take control over the creation.
Ili kuviongoza viumbe vyote.
And you know, the mind of Adam
Unajua ufahamu wa Adam ulikuwa ni uko bayana, ulikuwa umekamilika
was very clear, very perfect to understand everything that God did.
Kuelewa kila kitu Mungu alichokifanya.
We sometimes forget what God did for us.
Wakati mwingine sisi tunasahau vile Mungu alivyovifanya kwetu.
But Adam is the one who was given all the creation to give the names.
Lakini Adamu Ni yeye ambaye alipewa viumbe vyote avipe majina.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you mention all the creation and give names?
Unaweza ukavitaja viumbe vyote na kuvipa majina?
It is impossible.
Ni ngumu.
You need something more than how you are.
Unahitaji zaidi ya vile ulivyo.
So Adam was perfect.
Kwa hiyo Adamu alikuwa amekamilika,
And God gave him authority.
na Mungu akampa mamlaka
And he gave him to give name to all the animals and the birds and everything creeping over the earth.
ya kuvipa majina viumbe vyote ambavyo vipo katika dunia, Na Adamu alifanya hivyo.
And Adam did so. Hallelujah.
Haleluya.
God made Adam in his image and likeness
Mungu alimfanya Adamu katika sura na mfano wake
in order to share the power and authority that God has.
ili aweze kushiriki nguvu na mamlaka ambayo Mungu yuko nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
God is not selfish.
Unajua Mungu sio mbinafsi.
God makes things and works with man.
Mungu amefanya vitu na anafanya kazi na watu.
What did Jesus do when they were in Cana in one wedding? They were invited to the wedding in Cana in Galilee.
Yesu alipoalikwa katika harusi ya Kana,
When his mother said there is no wine,
yule mama yake aliposema hakuna wine,
Jesus did not say, "I'm a God, I'm going to do something."
Yesu alisema mimi ni Mungu ninakwenda kufanya kitu.
He did not say.
Hakusema.
Hallelujah. He called his disciples.
Haleluya. Aliwaita wanafunzi wake,
He said, "Take the vessels and bring water here." And fill the water.
chukueni vyombo na mlete maji hapa.
Hallelujah. He did not say, "Oh, say, be apart, I will do because I'm God."
Haleluya. Hakusema kwamba kaeni pembeni nitafanya kwa sababu mimi ni Mungu.
Everything that God wants to do for you,
Kila kitu Mungu anachotaka kufanya kwako,
He wants you to be a partaker of that God is doing for you.
anataka wewe uwe mshiriki wa kile kitu Mungu anachotaka kufanya.
Hallelujah. And you know what Jesus said?
Haleluya. Unajua Yesu alisemaje?
Now take the water, bring that to the table.
Alisema chukueni maji, andaeni meza.
Hallelujah. And when the water went to the table,
Haleluya. Pale maji yalipokwenda kwenye meza,
they were ready a good wine.
ilikuwa tayari ni mvinyo.
Who did the miracle?
Nani aliyefanya muujiza? Ni Yesu.
Jesus. But who shared the miracle?
Nani aliyeshiriki ule muujiza?
The disciples.
Ni wale wanafunzi wake.
Hallelujah. You were made in God's image and likeness.
Haleluya. Pardon?
You were made in God's image and likeness
Uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu
in order to share what God is doing for you.
ili uweze kushiriki kile Mungu anachofanya kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
God made you in image and his likeness
Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake
in order not to be ignorant of things of the kingdom of God.
ili usiwe mjinga kwa vitu vya ufalme wa Mungu.
The Bible says in the book of First Corinthians, chapter 2, verse 9 to 12.
Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka wa 12.
First Corinthians 2, 9 to 12.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 12.
There are many things that is hidden in God's kingdom
Yapo mambo mengi yamefichwa katika ufalme wa Mungu
that is not revealed to mankind, a human being.
ambayo hayajadhihirika katika namna ya mwanadamu.
No mind of human has understood it.
Hakuna ufahamu wa mwanadamu ambao umeelewa.
No the wisdom of this world can understand it.
Hakuna hekima ya ulimwengu huu inaweza kuelewa.
But God prepared it for his people who are called by his name.
Lakini Mungu ameandaa kwa ajili ya watu wake ambao wameitwa kwa jina lake.
And the Bible says, all that things that is made for you,
Na Biblia inasema vitu vyote ambavyo vimeumbwa kwa ajili yako
they cannot be revealed by human understanding.
hayawezi kudhihirika kwa ufahamu wa kibinadamu,
But the Spirit of God.
lakini kwa Roho wa Mungu.
And the Bible continues, you were not given the Spirit from the world,
Lakini Biblia inaendelea, hatujapewa roho ya ulimwengu,
but you are given the Spirit from the Father,
lakini tumepewa roho kutoka kwa Baba,
in order that you can understand everything that God prepared and has already given for you.
ili uweze kuelewa vile vitu ambavyo Mungu ameviandaa na vimewekwa kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So you were made in God's image and likeness
Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu
in order to know God and to understand God.
ili umjue Mungu na umwelewe Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
We are talking about the meaning of life.
Tunaongea kwa habari ya maana ya maisha.
Only a human being
Ni mwanadamu tu
who has rights to know the mysteries in the kingdom of God,
ambaye ana haki kuyajua yaliyo katika ufalme wa Mungu,
or the secrets in the kingdom of God.
siri za ufalme wa Mungu.
Apostle Paul says in 1 Corinthians chapter 4,
Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 to 2, let man ought us as we are servant of Christ.
Pardon?
Let man see us as we are servant of Christ.
Mtu na atutazame kwamba sisi ni watumishi wa Mungu
And those who are entrusted by God
tu walioaminiwa na Mungu
to the sacred things of God.
kwenye siri za ufalme wa Mungu.
The word steward,
Neno wakili
the one who is entrusted by God
ni yule aliyeaminiwa na Mungu
to share things of his Lord.
kushiriki vitu vya Bwana wake.
That is not revealed to everyone.
Hivyo havijafunuliwa kwa kila mmoja,
Only those who can know and understand God.
ni wale ambao watamwelewa Mungu tu.
But when you back to the beginning,
Lakini ukirudi katika asili unaona ni tayari.
you see it is ready. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Because from the beginning,
Kwa sababu tangu mwanzo
the fundamental plan of God for human being,
mpango wa Mungu kwa mwanadamu,
the first plan of God to mankind,
mpango wa kwanza wa Mungu kwa mwanadamu
was this man to understand everything that is pertaining God.
ni mtu huyu aweze kujua kila kitu kinachomhusu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Also the Bible said in the book of Ephesians chapter 3,
Pia Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 3
verse 8 to 10.
mstari wa 8 mpaka wa 10,
This is a proclamation of Apostle Paul. This is the word of Apostle Paul.
ni maneno ya Mtume Paulo:
He said, I who is the least, among the least of apostles,
mimi ni mdogo kuliko wa mitume wote,
but the Lord gave me favor
lakini Mungu amenipa upendeleo
to understand the sacred things of God
kuzijua siri za ufalme wa Mungu
and to reveal it to the Gentiles who are not Jews.
na kuzidhihirisha katika kwa watu wasiomjua Mungu.
To the Gentiles who were not Jews.
Pardon?
There were, the time of Bible, Jews were not as people of God, but Gentiles, they were not other nations.
Ni kwa mataifa yote.
So Apostle said, God gave me favor
Mungu amenipa upendeleo
to understand this secret and to make it clear to the Gentile, not to the Jew.
kuielewa hii siri na kuwafahamisha watu mataifa yote.
This secret was hidden in God,
Hii siri ilikuwa imefichwa kwa Mungu,
but now it is revealed through the church.
lakini sasa hivi imedhihirishwa kupitia kanisa.
Are you the church?
Wewe ni kanisa, wewe ni kanisa.
Are you the church? Every secret of God is revealed to you.
Kila siri ya Mungu imedhihirishwa kwako.
Do not be ignorant about yourself.
Usiwe mjinga kwa kujihusiana na wewe mwenyewe.
So the life begins in the garden.
Kwa hiyo maisha yameanza
In the Garden of Eden.
katika bustani ya Eden,
But there is no meaning of life without destiny.
lakini hakuna maana ya maisha pasipo hatima.
You are not made only to be somewhere and then go.
Haujaumbwa ili uwe mahali fulani na uondoke.
You are not here only to move around and then live waiting for death.
Hauishi, haupo hapa ili tu uishi hapa na baadaye.
You are for the destiny.
Upo kwa ajili ya hatima.
You exist because there is something to fulfill.
Unaishi kwa sababu kipo kusudi unatakiwa kulitimiza.
You exist because there is something you have to fulfill.
Unaishi kwa sababu kuna kusudi unatakiwa ulitimize,
Because you were made for the purpose.
kwa sababu uliumbwa kwa kusudi,
And that purpose is from God,
na hilo kusudi linatoka kwa Mungu, sio kutoka kwa mababu zako.
not from your forefathers. Hallelujah. Do you know David?
Haleluya! Unajua Daudi
He was chosen by God to be a king of Israel.
alichaguliwa na Mungu kuwa mfalme wa Israeli.
But even his father Jesse did not know.
Hata baba yake Yese hakujua.
Because when the time Samuel came to the house of Jesse, when they come the time of Prophet Samuel Came to the house of Jesse,
Pardon? Kwa sababu ule
Nabii Samuel.
Nabii Samueli alipokuja kwa Yese,
David was not there around.
Na Daudi hakuwepo pale.
But Jesse knew that a prophet is coming tomorrow.
Lakini Yese alijua kwamba nabii atakuja kesho.
And he prepared all his sons,
Na aliandaa watoto wake wote, lakini sio Daudi.
but not David. Hallelujah. You may not be known by anyone,
Hallelujah. Unaweza usitambulike na mtu yeyote,
but God who knew you before you came to a mother's womb, He knows your destiny.
lakini Mungu aliyekujua tangu tumboni mwa mama yako anajua hatima yako.
So all they passed before the prophet Samuel, and God said, "I'm not of them, I've chosen them."
Watoto wote walipita mbele ya Samueli, lakini hakusema sio huyu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something you are made to fulfill.
Kuna jambo umeumbwa ulitimize.
Life cannot be life without purpose.
Maisha hayawezi kuwa maisha pasipo kusudi.
And life without knowing your destiny
Na maisha pasipo kujua hatima yako
is losing your life and you lose your identity.
ni kupoteza maisha yako na kupoteza utambulisho wako.
You know what makes the nation of Israel to suffer?
Unajua kilichowafanya taifa la Israeli wapitie changamoto?
They are losing their identity.
Walipoteza utambulisho wao.
You know, when God called Abraham,
Unajua Mungu alipomuita Ibrahimu,
He gave promise that it was permanent.
Pardon?
He gave promises that was permanent.
Alimpa ahadi ambazo ni za kudumu.
Hallelujah. He said, "Leave your country,
Haleluya. Alimwambia iache nchi yako,
leave your people, leave your father's household, and go the land I'm going to show you.
uache watu wako, iache nyumba ya baba yako na uende katika nchi nitakayokuonyesha.
And there I'm going to bless you and to make you great.
Na hapo ninakwenda kukubariki Na kukufanya kuwa baraka.
Whoever blesses you will be blessed.
Yeyote akubarikie atabarikiwa.
Whoever curses you will be cursed.
Yeyote atakayekulaani atalaaniwa.
And through you, Abraham, all the family of the nation of the world will be blessed."
Na kupitia wewe Ibrahim na mataifa yote yatabarikiwa.
That is not deleted until now.
Hiyo haijawahi kupitika hata sasa.
But you know why Israel are suffering?
Lakini unajua kwa nini Waisraeli wanapitia mateso?
When you lose your destiny, you will suffer for your life.
Ukipoteza hatima yako utapitia changamoto.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about the meaning of life.
Tunaongea kwa habari ya maana ya maisha.
Now, what is life?
Je, maisha ni nini?
Life is not however a person is.
Maisha sio vyovyote mtu alivyo.
Life is not whatever you do.
Maisha sio vyovyote unavyovifanya.
Life is not addressed by the lifestyle of anything that you see.
Maisha sio kufuata mifumo fulani ya maisha ambayo unayo.
It's not addressing by the lifestyle of everything you feel to do.
Haitambulishi kwa vile vitu ambavyo unajisikia kuvifanya.
Life is addressed by your destiny.
Maisha yanatambulishwa na hatima yako.
And destiny means,
Na hiyo ndiyo maana.
Destiny means
Maana ya hatima
is not what is happening to the end.
sio kile kinachotokea mwisho wa maisha yako.
Destiny is the purpose of your being.
Pardon?
The purpose of your being.
Hatima ni kusudi la vile ulivyo.
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
When you understand why are you here, and when you catch why you are here,
Ukielewa kwa nini uko hapa na ufahamu kwa nini uko hapa,
when you catch why are you here,
na ukishika kwa nini uko hapa,
and when you know why are you here,
na ukielewa kwa nini uko hapa,
and that why should come from the beginning.
Na hiyo kwa nini inatakiwa ianze kule mwanzo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why God allowed to be here?
Kwa nini Mungu ameruhusu uwe hapa?
Why God allowed you to be born?
Kwa nini Mungu ameruhusu uzaliwe?
Why God allowed to be in Morogoro?
Kwa nini Mungu ameruhusu uwe Morogoro?
When you catch the purpose of you to be somewhere,
Ukishika kusudi la na mwili
for believers it has no power.
Kwa waamini haina nguvu.
But bad death is
Kifo kibaya ni hiki,
separation from God.
kutengwa na Mungu.
There is no life.
Hakuna maisha.
You can be moving from one place to another.
Unaweza ukawa unatembea kutoka
You can be doing your businesses.
Unaweza ukaendelea kufanya biashara zako.
And every plan is going, you think it's going well.
Na kila mpango unaona kama vile unaenda.
But if you are separated from God,
Lakini kama umetengwa na Mungu, Unatembea na kifo.
you are walking with death. Hallelujah.
Haleluya.
Do you want everything you do to be prosper?
Je, unataka kila kitu unachofanya kifanikiwe?
Make sure you are connected to the source of your life.
Hakikisha umeungamanishwa na chanzo cha maisha.
You will make everything you do to be alive
Utafanya vile vitu vyote unavyovifanya kuwa hai
if you are connected to the source of life.
kama utakuwa umejiungamanisha na chanzo cha maisha.
You will make your plan to be alive
Utafanya mipango yako kuwa hai
if you are connected to the source of life.
kama utakuwa umeungamanishwa na chanzo cha uhai.
Your vision will be living vision
Maono yako yatakuwa maono yanayoishi
if you are connected to the source of life.
kama umeunganishwa na chanzo cha maisha, kwa sababu maisha yako yanaanza na Mungu.
Because your life begins God. Hallelujah.
Haleluya.
God is number one.
Mungu ni namba moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Whether we say yes or no,
Hata kama utasema ndio au hapana, Mungu ni namba moja.
God is number one. He is the one who was before the beginning.
Yeye ni ambaye alikuwepo kabla ya mwanzo,
And He is the one, everything came through him.
na yeye ndiye kila kitu kimekuja kupitia yeye.
In the book of John 1, 1 to 3,
Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema
Jesus, the Bible says, in the beginning there was a word,
hapo mwanzo palikuwa
word,
kulikuwa na neno, na neno lilikuwa Mungu.
and the Word was God. Hallelujah.
Haleluya.
And everything came to be through that word.
Na kila kitu kilitokea kupitia neno hilo.
Nothing was created without him.
Hakuna kilichoumbwa pasipo neno.
Everything and every living thing begins from God.
Kitu chochote na kitu chochote kinaanza kutoka kwa Mungu.
So life depends on how we relate with God.
Maisha yanategemea vile tunavyohusiana na Mungu.
Number two, life must see and reach destiny.
Kitu cha pili, maisha lazima yaone na yafikie hatima.
Hallelujah.
Haleluya.
When God created the first man,
Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza,
he spoke everything about him.
aliongea kila kitu kuhusiana na yeye.
He made in his image,
Alimuumba kwa mfano wake
but he spoke to him about his destiny.
na aliongea naye kwa habari ya hatima yake.
You are created to subdue, to control of all the creation that is given you.
Umeumbwa kutawala viumbe vyote,
But there are principles to be a controller.
lakini ipo kanuni ili uwe mtawala.
That's why when Adam missed to follow the principles,
Ndio maana Adamu aliposhindwa kufuata ile kanuni,
he was banished from the Garden of Eden.
alitolewa katika bustani ya Eden,
And he began living with death.
akaanza kuishi katika kifo.
Hallelujah.
Haleluya.
So life must see and reach destiny.
Maisha lazima yaone na kufikia hatima.
Do you see your destiny?
Je, unaiona hatima yako?
Do you focus your destiny?
Unaizingatia hatima yako?
Do you have plan for your destiny?
Je, una mpango na hatima yako?
Do you emphasize everything to your destiny?
Je, unahamasisha kila kitu kwenye hatima yako?
Because that is the principle of God.
Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu.
If you see nothing, God can do nothing.
Kama hauoni kitu, Mungu hawezi kufanya kitu.
In the book of Jeremiah chapter 1,
Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12,
verse 11 to 12. You know, when God called Jeremiah,
Mungu alipomuita Yeremia
he did not understand he was who.
hakuelewa yeye alikuwa ni nani.
That's why when he replied to God, he replied to God, "I'm very young.
Ndiyo maana alimjibu Mungu, mimi ni mdogo sana, bado ni mtoto,
I'm still a child. I can't do what you have said,
siwezi kufanya ulichokisema.
what you have said." But when you go down there,
Lakini ukiendelea pale chini mstari wa 11 hadi 12,
verse 11 to 12, the Lord asked Jeremiah, "Jeremiah, what do you see?"
Bwana akamuuliza Yeremia, Yeremia, unaona nini?
Jeremiah replied to the Lord,
Yeremia alimjibu Bwana,
"I see the branch of almond tree."
ninaona mti wa almond, mfito wa mlozi.
Thomas. And the Lord said to Jeremiah, "You have seen correctly,
Na Bwana akamwambia Yeremia, umeona sawa sawa,
because I'm after my word to fulfill you.
mimi nipo kulitimiza neno langu,
I'm looking to my word."
ninalitazama neno langu.
So life should see destiny
Kwa hiyo maisha lazima yaone hatima na yafikie hatima.
and reach destiny. You see your destiny, God will fulfill your destiny.
Unaona hatima yako, Mungu ataitimiza hatima yako.
You don't see your destiny, nothing will happen.
Hauoni hatima yako, hakuna kitakachotokea.
Hallelujah. You know, life is not mushroom.
Haleluya. Maisha yako sio uyoga.
Hallelujah.
Haleluya.
Because there are some mushroom
Kwa sababu kuna aina fulani za uyoga.
you can pass in morning, nothing there.
Unaweza ukapita asubuhi hakuna kitu.
But when you come evening, you see something.
Unapopita tena jioni Unaona kitu.
Have you seen such mushroom?
Umeshawahi kuziona hizo uyoga?
So your life is not mushroom.
Maisha sio uyoga.
Your life began before you came to be.
Maisha yako yalianza kabla hauja.
Your life has seed. Your life has seed to be planted.
Maisha yako yana mbegu inayotakiwa kupandwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So life have to see destiny.
Maisha lazima yaone hatima.
And life have to reach destiny.
Na maisha lazima yafikie hatima.
There are many people who were born on this earth.
Wapo watu wengi ambao walizaliwa katika ulimwengu huu.
They lived some years and they passed away.
Waliishi miaka kadhaa
Not copy
na usiige kwa watu wengine.
to other people. You can learn to other people,
Unaweza ukajifunza kutoka kwa watu wengine,
but you are not the copy of other people.
lakini wewe sio kopi ya watu wengine.
Do you know every mankind is quite different from other?
Kila mwanadamu yuko tofauti na mwanadamu mwingine.
God knew you,
Mungu alikujua wewe,
you must also know.
Lazima na wewe ujue.
And that God has given you to know yourself.
Na hicho Mungu amekupa ili ujue mwenyewe, ujijue mwenyewe.
In the book of Ephesians 1,
Katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza
verse 18,
mstari wa 19, Biblia inasema,
the Bible says, "Let the eyes of your heart be enlightened,
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
in order that you can understand the promise that is given and the heir that is given to the believers,
ili muweze kujua ahadi na urithi waliopewa waamini,
and the treasure of richness that God has ready prepared for you."
Na thamani ya utajiri ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako.
Not your naked eyes,
Sio macho yako haya,
the inner eyes.
Macho ya mioyo ya ndani.
And God has given you.
Na Mungu amekupa.
The problem is how to use it.
Ni changamoto ni vile unavyotumia.
If you depend on things that surrounding you,
Ukitegemea vitu vinavyokuzunguka, utashindwa mahali fulani.
you will fail somewhere. You have more than what you see.
Unavyo zaidi ya vile unavyoviona.
And God has more than what you see.
Na Mungu anavyo zaidi ya vile unavyoviona.
So you can make life
Unaweza ukafanya maisha kama unaiona hatima yako.
if you see your destiny. You know, Joseph
Unajua Yusufu
was born among 12 his brothers.
Alizaliwa kati ya wale kaka zake 12.
He was not the first one.
Hakuwa wa kwanza.
He was from the list, I think the second from the list.
Alikuwa ni kati ya wale wa mwisho.
But God showed him the great things.
Lakini Mungu alimuonesha vitu vikubwa.
He met opposition with his brothers.
Pardon?
He met opposition from his brothers.
Alipata nafasi kutoka kwa kaka zake.
He met opposition.
Alikutana na upingamizi kutoka kwa kaka zake.
But he still said, "I see."
Lakini bado aliendelea kusema ninaona. Tatu.
Life must be fruitful or productive.
Maisha lazima yawe na uzalisho.
They must produce something.
Lazima yazalishe kitu fulani.
That I said before we began this message.
Nilisema mwanzo katika ujumbe wa mwanzo,
In every new day,
katika kila siku mpya
you must create new things.
Lazima uumbe kitu kipya.
Because life is productive.
Kwa sababu maisha ni uzalishaji.
Any unproductive thing
Kitu chochote kisichozalisha Sio mpango wa Mungu.
is not the plan of God. And do not entertain in any productive thing.
Pardon?
Do not entertain in any productive thing. What did entertain?
Usishabikie.
Yes, You are living somewhere which does not give you anything.
Usishabikie. Unakishabikia kitu fulani ambacho hakikupi kitu fulani.
Or you are living some people who cannot make you to move forward.
Unaishi na watu ambao hawawezi kukufanya usonge mbele.
Or you are speaking the word cannot make you Produce.
Au unaishi katika dunia ambayo haikufanyi wewe uzalishe.
You are speaking the words that cannot make you to produce.
Unasema neno ambalo halikufanyi wewe uzalishe.
Make sure whatever you do, whatever you think, whatever you speak is productive.
Hakikisha chochote unachofanya, chochote unachokifikiri, chochote unachokisema Kina uzalishaji.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of First Psalm,
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Zaburi ya sura ya kwanza,
no, Psalm, chapter 1, verse 1 to 3.
Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
The Bible says, "Blessed is the one
Biblia inasema, amebarikiwa
who is not sitting with the people who are not serious
mtu yule asiyekaa katika watu wenye mizaha,
and is not following the evil people.
Haambatani na watu wabaya,
But the word of God is delighted to him to follow. Is delighted to the word of God. Is pleased with the word of God.
Ni yule ambaye anapendezwa na neno la Mungu
And he's always walking after the word of God.
Na anatembea katika neno la Mungu
And meditating daily the word of God.
Na anatafakari kila siku neno la Mungu.
The Bible says, as such a person will be like a tree beside the river
Biblia inasema mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto
that gives fruits to every season,
unaotoa matunda katika majira yote,
and ever he does will be prospered.
na kila anachokifanya Na kitakuwa na mafanikio.
Ever he does will be prosper.
Chochote anachokifanya Kitafanikiwa.
So life must be productive.
Maisha lazima yawe na uzalishaji.
The word of God is a living seed.
Neno la Mungu ni kitu kinachoonekana, Kinacho ni mbegu inayoishi.
The living seed. When you put the word of God in you,
Ukiliweka neno la Mungu ndani yako,
meditate in you, focus in it, and do it,
ukalitafakari, ukalizingatia na ukaliishi, chochote utakachokifanya Kitafanikiwa.
everything you do will prosper. That's the Bible.
Hiyo ni Biblia, Sio mimi.
Not I. You can kill your life and or make your life.
Unaweza ukayaua maisha yako au ukayatengeneza maisha yako.
Have you made evaluation? Have you come to make evaluation?
Umewahi kufanya tathmini?
Maybe you have lived in one year and you look back.
Labda umeishi mwaka mmoja na ukaangalia nyuma,
How many things have you produced
umezalisha vitu vingapi Katika huo mwaka mmoja?
in a one year? When it's nothing,
Kama hakuna,
you have not lived that year.
Haujaishi huo mwaka.
One day I said here, one day I said here,
Siku moja nilisema hapa,
there are many people who are still in the last year.
Kuna watu wengi ambao bado wapo mwaka jana,
Although we are in 2026,
japokuwa tupo 2026,
but there are many people living 2025.
Lakini watu wengi wanaishi 2025.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
They have not changed from what they did last year and what they have to do now.
Hawajabadilika kutoka kile walichokifanya mwaka uliopita. Yohana watatu
Verse 2, half already there ahead.
Mstari ule wa pili.
As the Bible says,
Kama Biblia isemavyo,
be prosperous in everything and a good health
ufanikiwe katika kila jambo na uwe na afya yako
as your soul is prosperous.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
So the life cannot be perfect
Maisha hayawezi kukamilika
when the health is imperfect.
Kama afya haitakuwa kamili.
And when you talk about health,
Na ukiongea kuhusiana na afya,
is the sufficient of everything or perfection of everything that needed for human being.
Ukamilifu wa kila kitu ambacho kili mwanadamu anakihitaji.
We are not only spiritual, we are also physical.
Hatuko tu kiroho, ila tuko hata kimwili.
It is the body that carry your spirit.
Ni mwili ambao umeibeba roho yako.
Have you seen the spirit is moving on the street?
Umewahi kuona je roho inatembea huku mtaani?
So do you want to make life?
Unahitaji kutengeneza maisha?
Make a balance between physical and spiritual.
Hakikisha unalinganisha, unaweka mzani sawa kati ya vitu vya kimwili na
As you are prospered in the spiritual thing,
Kama unavyofanikiwa katika vitu vya kiroho,
make sure everything also prospers.
Hakikisha hata hivyo vitu pia hata kimwili unafanikiwa.
Physical also prospers. There's something we are not prospered, not because God has not promised us.
Kuna vitu hatujafanikiwa sio kwa sababu Mungu hajatuahidi.
The Bible says in Hosea
Biblia inasema katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6,
4:6, "My people are perishing for the lack of knowledge."
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Gaius was a man of God. Gayo.
Gayo alikuwa mtu wa Mungu.
Gayo was a holy man.
Gayo alikuwa ni mtu mtakatifu.
Gayo loved the Lord.
Na Gayo alimpenda Bwana.
Gayo was first to God.
Na Gayo alikuwa mwaminifu kwa Mungu.
But there is something was missing to Gayo.
Lakini kuna kitu kilikuwa kinakosekana kwa Gayo.
That's why John wrote to the letter to Gaius.
Na ndiyo maana Yohana alimwandikia barua.
"I pray to you, my son Gaius,
Ninaomba kwa ajili yangu, kwa ajili yako mwanangu Gayo, ufanikiwe katika kila jambo na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
be prosperous in everything and have good health as your soul prospers." Your body is the temple of God.
Mwili wako ni hekalu la Bwana.
Used for the purpose of God.
Litumie kwa kusudi la Mungu.
Your life is for God.
Maisha yako ni kwa ajili ya Mungu.
Make sure you keep everything healthy for serving your God.
Hakikisha unaweka kila kitu salama kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Because when you are not perfect in anything that God have created you,
Kwa sababu usipokuwa kamili kwenye kitu fulani ambacho Mungu amekuumba,
something will get problem.
kuna kitu kitaleta tatizo.
We need God first,
Tunamhitaji Mungu kwanza,
but we are still living on earth.
lakini bado tunaishi katika ulimwengu.
We want to serve God.
Tunahitaji kumtumikia Mungu.
The years that we are given is to serve God.
Miaka tuliyopewa ni ya kumtumikia Mungu.
So in order to serve Him,
Sasa ili tuweze kumtumikia,
we should live healthy life.
lazima tuishi maisha yenye afya.
You can do what you are doing
Unaweza kufanya kile unachokifanya
if you are perfect in your health.
kama uko afya yako ni njema katika kiroho, kiakili na kimwili.
Spiritual, mentally, physical. And you know that the work of the Holy Spirit, if you understand,
Unajua, lakini kazi ya Roho Mtakatifu ukielewa,
it teaches you how to do things of God.
anatufundisha jinsi ya kufanya vitu vya Mungu.
But we are always pulled by our environments.
Lakini tumekuwa mara zote tukivutwa na mazingira.
Because as I said before,
Kama nilivyosema kule mwanzo,
everything pertaining life
chochote kile chenye maisha
is from the beginning.
kimetoka kule mwanzo.
Spiritual life from the beginning.
Maisha ya kiroho kutoka kule mwanzo.
Physical life from the beginning.
Maisha ya kimwili kutoka kule mwanzo.
Prosperity from the beginning.
Mafanikio kutoka kule mwanzo.
To be a heir of God from the beginning.
Kuwa warithi wa Mungu ni kutoka kule mwanzo.
And God did not change anything that was from the beginning.
Na Mungu hakubadilisha chochote ambacho kilitoka kule mwanzo.
Good enough is this.
Nzuri zaidi ni hii.
In the Old Covenant,
Katika Agano la Kale
things was not very clear
vitu havikuwa bayana
because there was no power.
kwa sababu kulikuwa hakuna nguvu.
But in the New Testament,
Lakini katika Agano Jipya, Roho ya Mungu ambayo ipo ndani yetu imetupa sisi nguvu kuelewa kila kitu ambavyo Mungu ametupa kwa ajili yetu.
the Spirit of God that's upon us has given us power to understand everything that God has given to us. And God will lift you. God will lift you as you lift Him.
Na Mungu atakuinua vile utakavyomuinua.
And God will bless you as you glorify Him.
Na Mungu atakubariki kama unavyomtukuza.
And God will prosper you as you glorify Him.
Na Mungu atakufanikisha kama kwa kadri unavyomtukuza.
For should be the balance between the physical life and the spiritual life.
Lazima uvilinganishe vitu kati ya maisha ya kimwili na maisha ya kiroho.
Can you stand wherever you are?
Unaweza ukasimama pale ulipo.
This morning, we want to pray before the Lord.
Asubuhi ya leo tunakwenda kuomba mbele za Mungu.
In the Bible, everything is clear about our life.
Katika Biblia kila kitu kinajulikana kwa ajili habari ya maisha yetu.
The problem is not God.
Tatizo sio Mungu.
The problem is not environments.
Tatizo sio mazingira,
The problem is understanding.
tatizo ni uelewa.
Hallelujah. Can you close your eyes and meditate this way?
Haleluya. Unaweza kufunga macho yako na ufanye tafakari
And ask yourself,
na ujiulize mwenyewe.
do you have real life?
Pardon?
Am I having a real life?
Mwanadamu ana maisha halisi.
Am I having a real life
Je, ninaishi maisha halisi
that was planned by God?
yaliyopangwa na Mungu?
What I'm doing is really what God planned for me?
Kile ninachokifanya, je, ni kile ulio mpango wa Mungu?
Or I'm just struggling?
Je, au ninapambana tu?
What I'm focusing is what is my destiny?
Kile ninachokizingatia ni ndio hatima yangu,
Or I'm just copying from others?
au nina kopi kutoka kwa wengine?
And sometimes I feel very weak because it is stronger than I.
Kwa na wakati mwingine najihisi mnyonge kwa sababu wao wana nguvu zaidi yangu.
I want to be like somebody, but I have no power to reach where he is.
Ninataka kuwa kama mtu fulani, lakini sina nguvu ya kufika pale alipo.
God has planned for you.
Mungu anao mpango kwa ajili yako.
This morning I want to ask God,
Asubuhi ya leo ni muulize Mungu.
God, reveal to me,
Mungu, dhihirisha kwangu
who am I?
mimi ni nani.
God, reveal to me
Mungu, dhihirisha kwangu
my destiny that it was known before I was born.
hatima yangu iliyokuwa umejulikana kabla sijakuwepo.
That's our prayer this morning.
Hilo ndilo ombi letu asubuhi ya leo.
Lord, reveal to me, who am I before you?
Mungu, dhihirisha kwangu mimi ni nani mbele zako.
It can be your parents do not know you,
Inaweza kawa wazazi wako hawakujui wewe,
but God knew you before you came to be.
lakini Mungu alikujua kabla hujakuwepo.
It can be people do not know you,
Inaweza kawa watu hawakujui wewe,
but the one who knew you,
lakini yule aliyekujua wewe
he can make you to be who you are.
anaweza akakufanya kuwa wewe ni nani.
That's our prayer today.
Hilo ndilo ombi letu siku ya leo.
That's our prayer today.
Hilo ndilo ombi letu siku ya leo.
Let the living water flow over my soul. Let the Holy Spirit come and take control of every situation that I troubled over my mind. All my cares, burdens unto you I Lord. All my cares, burdens unto you I. Let the living water.